Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Yes, hapa kinachoendelea ni shughuli nzima ya kupiga picha kama unavyoona mzee Nasibu babake Abduli, babake Diamond Platnumz akiwa anafurahi, yuko na Uncle Shante. Tukiwa tunamgoja Aristote aende kupiga picha, pia tunamwona ndugu wa jirani zaidi na Queen Darleen naye akiwa anapiga picha vyema kabisa, wakiwa mpendeza kweli kweli. Bado watu wanaendelea kupiga picha. Ni Romy Jons pamoja na mke wake kwa hivi sasa ndio wanaenda kupiga picha. Unaweza kuona mambo yalivyotaradadi. Mambo ni mazuri kweli kweli. Bi harusi akiwa na mume wake Isiaka pamoja na Romy Jons akiwa na mke wake. Unaweza kuona namna ambavyo mambo yanapendeza. Queen Darleen anaringa zaidi na kaka yake hapa pembeni kamshika mume wake, lakini mke wa Romy Jons akiwa amechill pembeni pale. Romy Jons anamchukua mke wake kimahaba zaidi, then wanaanza kupiga picha nyingine, lakini kuna mmoja mzamiaji hapa alitaka kuingia, amemrudisha bwana, rudi. Amerudi, amerudi jamani, mmemuona? Anyways, naona Romy Jons akiwa anapiga picha na mke wake vizuri, amependeza, wanafurahi kweli kweli. Ni mambo makubwa sasa ya. Ya, anakuja sasa bi mkubwa aliyezuiliwa, by the way, ametosha na amefurahi kweli kweli.
Burudani kadha wa kadha ndio zitakazofuatia mundani.
Picha zimekolea.
Mope, heshimu siti za shemeji yako.
Oh yeah? Picha zinapendeza kweli kweli. Bwana harusi anaonekana mwenye tabasamu kubwa kweli kweli, amefurahi na ya
Zoezi la picha limekuwa la mwisho, tuendelee na kula. Tukishamaliza kula, burudani kadha wa kadha zifuate
Aristote akiwa anaomba kupiga picha.
waweze ku
Aristote mzee wa vikao ndio anafunga dimba kwa kupiga picha.
Aristote ndo atafunga dimba la picha kwa usiku wa leo inshallah.
Unaweza kumuona Aristote my role model akiwa amependeza kweli kweli. Aristote anapiga picha pale na bi harusi wakiwa wamefurahi kweli kweli. Aristote sio anamwambia ni bi harusi, basi tupige selfie bwana. Anaomba selfie Aristote. Naona na mashaka hapa hapa na wenyewe wanaomba kupiga picha. Of course ni tukio zuri sana ambalo lilikuwa likingojwa na watu wengi. Wanapiga selfie Aristote pamoja na No, Aristote kama ambavyo unamfahamu ni mtu wa kuongea kwenye videos zake. Anakwambia bwana harusi na bi harusi wakiwa wamefurahi kweli kweli. Aristote mzee wa vikao. Naam. Ni baadhi ya watu sasa wanazidi kuendelea kupiga naye picha Queen Darleen pamoja na mumewe Isiaka. Unaweza kuona namna walivyopendeza. Queen amependeza kweli kweli, bwana harusi ni mtu mwenye tabasamu kubwa kweli kweli. Yes. Mambo ni makubwa kaka. Mambo yametaradadi. Watu wana furaha haswa. By the way, kama haujaona kuna keki moja kubwa, keki ya ajabu naweza nikasema ni keki yenye mvuto kweli kweli.
Wazazi mnaweza mkaendelea na picha fulani hivi, kama mpigi picha ni kama mnapiga mpigi picha, kama mnapiga wazazi mnaendelea na picha fulani hivi, kama
Ina floor kama tatu hivi, 1 2 3 4, ni 4. Lakini ni keki moja ya kizazi kabisa, keki ambayo ina rangi nyeupe na nyekundu, nyeupe na nyekundu.
ni yaani picha fulani zisiwe za fujo.
Sijajua hizi rangi zina maana gani. Unaweza ukadrop pisha comment yako hapa na ukaniambia hizi rangi zina maana gani, lakini ni keki ambayo imeandaliwa vyema kabisa na tumekuwa tukiingoja kwa hamu. Mimi na hii hakika nimemeza mate kwa tamaa nilionayo juu ya hii keki, na nitakushirikisha kukuambia radha ya keki hii ya bwana Isiaka pamoja na Queen Darleen.
Kadhaa karibu sana. Tunalo zawadi ya kidogo kupandisha vibe pamoja na vijana.
Keki imependeza kweli kweli na ndugu wanazidi kupiga picha na watu wanazidi kufurahi kweli kweli.
Mr. Azam, karibu.
Yes, nazidi kuwaona watu wengi sana. Bwana Isiaka pale akiwa anapiga picha. Wow.
Myra International Model,
Natamani hata mimi nikapiga picha, lakini kwa sababu tu napenda muone Queen Darleen akiwa anapendeza na watu mbalimbali.
Aristote majicho matatu yamefunguliwa rasmi.
Waona wazazi wakiwa wamefurahi, tabasamu za kutosha.
Amina yeye karibu sana.
Ama kwa hakika ni siku ya furaha kweli kweli kwa Queen Darleen pamoja na mumewe Bwana Isiaka.
Tunaweza kubadilisha vibe la kukaza kwa sababu tunakuja kwenye burudani.
Ni siku ya furaha kabisa, watu wamefurahi haswa.
Tuchangamshe mkono timu ya Uncle K, tuchangamshe mkono kidogo, tunahitaji burudani.
Hapa wakiwa wamemaliza, Bwana Diamond pale akiwa anazungumza mambo mawili matatu na Bwana Mchaga, lakini ni watu wanazidi kufurahi tu, watu wanazidi kuenjoy.
Vitu majira ubora tukavipate kwa dada yetu Halima Chimwanga ili tuweze kubadilisha nguo.
Diamond huku kila sehemu ni interviews zinaendelea, watu wanaenjoy, watu wanafurahia masuala ya picha hapa na pale, kila mmoja anazungumza zungumza hili na lile, na furaha inazidi kuwa kubwa. Unaweza ukaona ambavyo watu wamefurahia.
Cha plani taratibu wazazi.
Yes, huyu anaitwa Isa, ni maarufu sana kutoka Wasafi. Yeah, unaweza ukaona watu ambao wanapita wanafurahi, ni watu wengi ambao wanazunguka.
Hatuna tu burudani ya kibao kata, kuna burudani tofauti tofauti.
Lakini tukirudi kwa bi harusi hapa, bi harusi, wow.
Nadhani mpaka ifikapo saa 9 au saa 10 alfajiri burudani itakuwa kamili.
Now you can see alienda kupiga picha na bi harusi sasa hivi alivyopendeza. Ni mwanamama ampendeza kweli kweli.
Babu Tale, karibu sana. Hamisi Tale Tale.
Wow. Watu wamependeza kweli kweli kwa ajili ya harusi. Wow, unaweza kumwangalia huyu binti dada pale, wampendeza haswa na mavazi yao ya kujistili, mavazi mazuri. Angalia gauni linavyong'ara. Wow. Wampendeza haswa bi harusi pale akiwa na binti. Sijui yule binti ni nani. Anaweza kapita akadropesha comment yake mwenyewe pia. Na unaweza kaenjoy zaidi kwa kuwaona watu wakiwa wamefurahi, wanapendeza haswa. Naam. Watu wanazidi kutililika. Unaweza kuona namna ambavyo Queen Darleen ni mtu wa watu.
Pia tuna burudani ya Sarapesa
Queen Darleen ni mtu wa watu, bwana harusi ni mtu wa watu. Wamependeza haswa. Kweli kweli. Mambo yametaradadi wanasema wenyewe.
na burudani nyingi kweli kweli leo.
Burudani ni nyingi kweli kweli.
Dada yetu Darleen na shemeji yetu Isihaka.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.